Harmonize mimi nilikuwa nampenda sana kabisa. Unajua hawa wanamuziki, watu wengi wanafikiri kwamba labda sisi watusikizi nyimbo za Bongo. Sio kweli, kwa sababu kuna nyimbo nzuri tu za mafundisho ambazo wanaziimba na unakuwa na interest ya kumfuatilia kabisa mtu, message zake, utunzi wake ni utunzi ambao uko very powerful kabisa, na unaona kabisa hapa huyu mtu ana kitu kizuri sana ambacho sio.
Yes, ana kitu kizuri sana.
Kwa mimi nilikuwa nikifuatilia sana akitoa kazi na lakini sikujua kama kuna siku tunaweza tuka hivyo. Kumbe na yeye naye anasema mimi ni shabiki yako tena kindakindaki.
Mkafanya kazi.
Nilikuwa nasubiria tu muda na nini katika maelezo sasa baada ya kuwa tumeonana. Okay, nikaelewa kwamba ni Harmonize anataka kwa jinsi ambavyo namfahamu na kwa ukubwa ule. Nikaelewa kwamba kuna kitu anataka ambacho ni very serious kabisa. Nikasema okay, mimi niko safarini lakini nitarudi siku ya Jumanne. Akasema okay, basi Jumanne ukirudi naomba Jumatano tuwe na meeting. Nani management yake ndo walinipigia simu. Okay, kwa hiyo Jumatano tukakutana, tulikutana usiku. Ilikuwa ni nzuri sana.